Yes, of course, hii ni IMBANASI Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. Bwana, klabu ya Simba Sports Club imekamilisha usajili wa mshambuliaji Ismail Mohamed Mgunda kutoka katika klabu ya Mashujaa FC. Ismail Mgunda tayari muda huu unaozungumza yuko njiani kuelekea kule visiwani Zanzibar, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu yake mpya ya Simba Sports Club. Simba wamemsajili Ismail Mgunda baada ya Selemani Mwalimu Gomez kutimkia kunako klabu ya Young Africans Sports Club. Ikumbukwe kwamba Ismail Mgunda ni mmoja kati ya wachezaji wenye uwezo mkubwa zaidi, kimo chake mrefu, ana nguvu, ana uwezo wa kuweza kufunga zaidi magoli, ana utulivu katika eneo la mwisho. Awali Simba Sports Club walifanyaga mazungumzo na Mashujaa kuweza kumtaka Ismail Mgunda, lakini baada ya kuwa na uhakika wa kusalia na Selemani Mwalimu wakaachana na dili la kuweza kumsajili Ismail Mgunda. Lakini baada ya Selemani Mwalimu jana kuweza kujiunga na Young Africans, kwa hiyo iliwalazimu Simba Sports Club kurejea tena kunako klabu ya Mashujaa kuweza kuhitaji huduma ya Ismail Mohamed Mgunda, na kila kitu kikaenda vizuri. Simba Sports Club wakawalipa Mashujaa na wakapatana na mchezaji, kila kitu wakamalizana naye, na Mashujaa wakamruhusu Ismail Mgunda kuweza kujiunga na Simba Sports Club. Na jana ile Ismail Mgunda alitoka Tanga kwa sababu Mashujaa wako kule Tanga kujiandaa na msimu mpya, ilibidi atoke Tanga kuja Dar es Salaam, na leo anatoka Dar es Salaam kuelekea kule visiwani Zanzibar tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujiunga na klabu yake mpya ya Simba Sports Club. Swali, je, Ismail Mohamed Mgunda atakuwa mbadala sahihi wa Selemani Mwalimu Gomez katika eneo la ushambuliaji? Unauonaje huu usajili wa Simba Sports Club? Bwana, hii ni IMBANASI Sports Updates na mimi ni Thadei Cosmas. Endelea kuitegea sikio na kuifuatilia IMBANASI Radio na Tanganyika Radio.